Gĩcanjama nĩgĩtuthũkĩte ndagĩka-inĩ ya mũthia mũtumia wa mwanake wa mũtumia wa kerĩ mũciĩ-inĩ ũyũ arũgamirie mathiko ma Sarah Mbaire Ng'ang'a thutha wa gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũrũgamia mathiko maya. Kũratuĩka mũtumia ũyũ ena maratathi ma kuonania Sarah ndabatiĩ gũthikwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete kĩeha kũrĩ bamĩrĩ yake kuona moĩ nyina ahikire na njĩra ya waragania na ya kĩwatho.
Mali yake katika hali ile ya nusu nusu, kwa vile alikuwa na mabibi wawili, na sasa imekuwa ni kama mali yake yote imeenda kwa boma ya mama mkubwa, na huko tena hata amenyimwa haki ya kuzikwa tena kwa shamba ya bwanake ambaye aliachiwa na bwanake kwa sababu ya hiyo document ambaye inaitwa wili, na ambaye amekufa hata bila kujua hiyo wili inasema nini, kwa sababu alijua kuongea na bwanake katika hali ya ana kwa ana. Mambo ya maandishi hata bwanake hakukuwa anajua kusoma na kuandika,
Na tulikuwa tumshike leo, lakini kwa hiyo shida tu imetokezea ya kusema hata si kwa sababu ya bwana yake, ndio tunasikia uchungu sana. Juu hata vile tulikuwa tunamsaidia akiwa mgonjwa, alikuwa anasema asitolewe hapa juu yeye aliachwa hapa na bwana yake, na amechinjiwa zile mbuzi za Kikuyu, hakuna kitu hajafanyiwa kwa bwana yake. Sasa yeye haifai atolewe hapa na mama wa kuolewa, sababu hata si mtoto wake, ni mama wa kuolewa na kijana wa hiyo boma ingine.
Mũikarĩri gĩtĩ wa kũharĩrĩria mathiko augĩte gũtikoretwo na mĩhĩnga o yothe thĩinĩ wa meharĩrĩria maya ma mathiko.
kwa sababu matayarisho yote ilikuwa imetayarishwa ya kwamba tutampumzisha huyu mama yetu leo, na hata watu wote wa kijiji walikuwa wamejitokesha, lakini sasa imekuwa sasa ni kazi hiyo yote imekuwa kazi bure.
Mbaya, tunataka serikali ichukue hatua juu Kiambu imekuwa mbaya. Hii masaba imeleta shida juu si mtu mmoja amenyang'anywa haki yake Kiambu. Tuna ile mashinda iko ya pesa, we unajua ile hali tuko juu pesa hakuna, hakuna kazi, ni kujikaza kupanga kitu kama hii mpaka ifike siku ya kuzikwa.
Hii ni kitu iliandikwa saa ile mzee alikufa, sijui alifufuka kutoka kwa kaburi akakuja kuandika hiyo will. Na tukiangalia sana sana, hiyo ni ile kitu iko, si ati ni ile kitu ya kuwekelea, hiyo ni ile kitu iko.
Handũ-inĩ ha Kihooto FM, njĩtagwo Ian Njenga.